Maneno ya kazi, nataka kuheshimu Mheshimiwa Rais na kumshukuru zaidi kwa kuheshimisha jamii ya Waturkana. Mimi wakati nilisikia announcement about mambo ya Erastus, mimi sijawahi jua kuna kwanga na machozi unaweza achilia bila kujua unalia. Mimi nilishukuru Mungu sana kwa sababu wewe rais, term yako ya pili unaambiwa one term, one term. Ungekuwa mtu mwingine wa kawaida, ungepea Mkalenjin mwenzako kwa sababu ya maneno ya baadaye. Lakini wewe naye vile tunakujua, unajuanga tu kura yako utapata na utajipanga, na kura itapigwa na itahesabuliwa. Haijalishi hata kama ni mama ya ule opposition ndio atahesabu, wewe tu utakuwa president kwa term mbili. Sisi tunataka kukushukuru. Sisi tulikuwa tunafikiria pengine basi akikasirika atatupea commissioner. Uzuri ya kijana wetu pia ni mwerevu, alikuwa amefanya interviews mbili ya commissioner na chairman, ili robo hiyo ingine ikiharibika apate hii ingine. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Hiyo siku tuliambia rais, kasirika. Hii watu wengine wamekupigia kelele mara mingi mara mingi. Kasirika, peleka hii kitu Turkana. Akasema yeye tayari amekasirika. Bwana asifiwe. Sisi kama jamii ya Waturkana tuko na furaha. Furaha riboribo. Furaha ya gaya. Furaha isiyokuwa na kifani. Kwa kuheshimishwa. Yaani kura ya 2027 vile tulikuwa tunakaa hivi tunangoja results ikuje, kura ya 2027 Erastus ndio anakuja hivi. Na makaratasi. Ladies and gentlemen, yaani Mturkana ni furaha sana. Ni furaha sana. Na watu wetu wa Turkana hawa, hata kura zetu wengine ikipotea ama ya kila mtu, kura ya rais wamesema watakupea. Ama ni uongo wakwe? Asante sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya hiyo kazi. Na isikwamie hapo, bado tunaomba tu utupee kazi. Utupee kazi ndio ijulikane wewe ndio president wa mahustlers. About hiyo mama mwenye ametutusi about ati sisi ni bushmen, sisi hata hatuna bushes. Bushes ziko huko kwa mlima. Nyinyi ndio bushmen, sisi ni watu tuko kwetu starehe. Tuko mahali pazuri. Mimi kwa sababu ya umri ya mama huyo, Martha Karua, I've taken long to respond to her. But it was unfortunate such words coming from a leader of that stature. It was very unfortunate. Na juzi tu Waturkana in their numbers walikuwa wamepigia wewe na Mheshimiwa Raila kura. The majority of votes went to you. Alafu sasa hii unasema IEBC imeenda kwa bushes. It was very unfortunate. Ungekuwa mwingine, the following day ungekuwa umeapologize. Hiyo kitu ishe. But haina shida. Mungu ni Mungu. The Bushmen are now leading, and the Bushmen will become one day the head of state of this country. And God hear us. Amen.